Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Kamtu TV na mbele yako ni James. James, habari yako bwana?
Salama salama.
Bana James, tumeona mnyama tarehe 25 huenda akazindua jezi mpya zikapanda kwenye ndinga mpya.
Igiza.
Sasa bana James, kuelekea siku ya Simba Day ambayo itatangazwa tarehe hiyo hiyo 25, ambayo tukisema wiki ya Simba ina maana ni tarehe 31 au tarehe 1 hivi inaweza ikawa Simba Day. Lakini kabla tujafikia huko, hapa katikati kutakuwa na CECAFA, Kagame CECAFA. Hii ndio itakuwa kama pre-season yenu msimu huu. Unahisi katika zile timu pale ambazo unaziona pale, unahisi kuna timu ambayo inaweza ikatoa challenge ukasema kweli yes, Simba sasa tuna timu au Simba tunatakiwa turekebishe hivi?
Kwanza jambo la kwanza mimi naomba nitoe pongezi sana kwa mzabuni wetu wa vifaa vya michezo vya klabu ya Simba ambaye ni Joseph Rwegasira au Jayrutty. Huyu jamaa ni mtu makini sana, amekuwa anafanya matukio yake kwa nyakati bora sana, kwa utulivu wa hali ya juu. Amekuwa ni mtu ambaye kwenye kila zile ahadi ambazo alikuwa ametoa kwenye msimu ambao ulikuwa unaanza, nadhani asilimia 75 ya ahadi alizokuwa amezitoa kama sio 90.99 amezifanya nini, amezitekeleza. Kwa hilo tunampa pongezi sana. Kwa hiyo moja kwa moja mimi niseme natarajia kitu ambacho ni bora sana, natarajia jezi bora sana, bora sana, bora zaidi ya jezi ambayo ya msimu uliofanya nini, msimu ambao umetamatika, kwa sababu ni mtu ambaye hana magumashi. Unaona tangu amechukua gurudumu la kutengeneza vifaa vya Simba amekuwa ni mtu ambaye jezi zinakuja kwa wakati na usikii malalamiko ya kwamba kuna shabiki amekosa nini, amekosa jezi. Jezi zimekuwa na quality, jezi original, jezi ambayo unaenda unaskani unaona kabisa hii ni jezi original. Na kuelekea wiki ya Simba Day, mimi naomba niseme kitu kimoja. Viongozi wangu nawaomba wafanye mambo yote mambo yote yote wamalize, lakini sisi mashabiki wa Simba kama kuna siku ambayo tunatamani na tunaisubiri kwa hamu, basi ni tamasha la Simba Day. Hiyo ndio sikukuu yetu kubwa na ndio event kubwa ya mpira wa miguu barani Afrika ambao sisi Simba Sports Club ndo tulioianzisha na tutaendelea kuidumisha kwenye ubora ule ule kama tulivyoianzisha, kwa sababu sisi ndo wakali wa hizo kazi na hakuna mtu aelewi hicho kitu. Kila mtu anajua sisi ni watu bora sana kwenye kila jambo ambalo tukiamua kuanzisha jambo basi linakuwa bora kweli kweli na linakuwa linafuatiliwa na watu wengi. Kuelekea Kagame CECAFA, mimi naweza niseme kitu kimoja. Umeniuliza kwamba kuna timu gani ambayo inaweza kwenda kuichallenge Simba. Usisahau yuko Al Hilal. Al Hilal ukizungumza vilabu, ukitaja vile vilabu vitano au 10 barani Afrika ambavyo vina mpira wa miguu ambao umenyooka sana sana, huwezi kumwacha Al Hilal. Hata kama utakuwa ni mwendawazimu wa daraja la kiwango gani, bado huwezi kupinga kwamba Al Hilal ni mshindani wa kweli. Ni timu ambayo kwanza ina uwekezaji wa hela nyingi sana, hilo la kwanza. Na timu yoyote ambayo ina uwekezaji wa hela nyingi, tafsiri yake ni nini? Inakuwa na quality ya wachezaji ambao ni wa daraja la juu. Kwa hiyo unaweza kusema katika zile timu ambazo zinashiriki kwenye yale mashindano, nafikiri ni Al Hilal yupo pale na ndo ambaye yeye mwenyewe ndo amedhamini haya mashindano. Kwa hiyo unajaribu kuona ni timu ambayo ina msuli mkubwa kiasi gani. Ukiachana na changamoto ya vita nchini kwao, wamekuwa hawashiriki ligi yao kwa muda mrefu, wamekuwa wanasuasua. Msimu ulioisha wameshiriki ligi ya nchi ya Mauritania, msimu huu wamehamia Rwanda, umeelewa? Lakini bado unaona ni timu ambayo pamoja na changamoto walizopitia, stili bado ni timu ambayo imesimama, ina nguvu, inaendelea kuwa na uwekezaji na imekuwa na utulivu na imekuwa ina discipline kwenye mashindano ya nini, kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Al Hilal ni washindani wa kweli, lakini pia mimi naushukuru uongozi wangu kwa kuamua maamuzi ya kiume kupeleka timu Kagame, kwa sababu ukiangalia muda ligi yetu imechelewa kutamatika. Kama ligi imechelewa kutamatika, maana yake hapa katikati tuna utaratibu huwa tunakuwa na pre-season. Ukiangalia timu nyingi kubwa tayari ukiangalia si kwa mfano vilabu vya Afrika Kusini, wengine wako Spain tayari kwa ajili ya pre-season, wanajiandaa wale wachezaji waliosajiliwa wameshaungana na timu wengine. Kwa hiyo na hata sisi hao wachezaji ambao tayari wanaendelea kufanyiwa usajili kwenye dirisha kubwa, tunatarajia tuwatumie kwenye Kagame na iwe kama chachu ya kuangalia uwezo wao na viwango vyao kuelekea msimu unaofanya nini, Msimu unaokuja. Sisi malengo yetu makubwa sana sio ligi ya NBC. Huo ndio ukweli. Yaani mimi si katika kitu ambacho siwezi kulala nikaota kwamba kwenye uongozi wangu nikakaa nikaupa pressure kwamba nataka kombe la NBC. Hiyo kitu sitaki, kwa sababu mimi kuto kupata NBC hakuniondolei mimi uhalali wa kucheza mashindano ya nini ya CAF klabu bingwa. Kule ndo kwenye kitu ambacho tunatafuta, ambacho ndani ya miaka ambayo tangu tumeanzishwa mwaka 36 hatujawahi kushuhudia timu yetu inachukua kombe la klabu bingwa wala kombe la nini la shirikisho, zaidi ya kuona inacheza fainali na nini na vitu kama hivyo. Kwa mimi ndoto yangu natamani sana wachezaji wanaosajiliwa, naamini ni wachezaji wenye quality, kwa sababu moja kati ya sifa ambayo viongozi wa Simba wanayo, nikwambie mzee, kuna weledi mkubwa sana unatumika kwenye kusajili wachezaji. Sisi hatusajili wachezaji kwa mihemko, yaani hatusajili mchezaji baada ya kusikia timu fulani inamhitaji. Sisi tunasajili wachezaji kulingana na mahitaji ya timu ambayo tunahitaji, na kila tunapoanza msimu timu inakuwa na malengo tayari ambayo yako kabatini. Bwana, msimu huu tumeshafika labda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, tumeshafika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa, na sisi inawezekana ndo klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa miaka ya nyuma. Lakini kwenye kizazi hiki ambacho sisi tupo, kizazi ambacho kina wachezaji bora sana, mpira wa kisasa, teknolojia ya mpira imekuwa, tunatamani kuona timu inafikia hatua ya fainali na kwenda kuchukua kabisa nini, kuchukua kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo mashindano ya CECAFA haya Kagame, sisi tutayatumia kama sehemu ya kutumia wale wachezaji wetu wapya waliosajiliwa waje waungane na wale wachezaji ambao walikuwepo msimu ulioisha. Nafikiri marekebisho ya kikosi chetu ni madogo sana. Hayatakuwa yale marekebisho ya asilimia 75 kwa sababu ile quality ya timu ambayo ilikuwepo msimu uliopita, sisi kama mashabiki tunaihitaji ile bado, yaani ile mbavu ya kulia na kushoto isibadilike. Anicet Oura, Libasse Gueye, lakini kuna mtu mmoja mbaya sana kutoka South Africa pale ameletwa, mtoto mdogo lakini mtu hatari kweli kweli, anao mpira mguuni ambao sio wa kawaida, Keletso.
Tetesi zinasema vita ilikuwa kubwa sana kumpata.
Unajua mchezaji ana akili timamu. Kuna wakati anaweza akawekewa hela nyingi mezani, lakini akachagua kucheza timu ambayo ina mafanikio. So unanielewa? Wachezaji wengi barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi ukanda huu wamekuwa wanatumia Simba kama njia na kama daraja la mafanikio yao. Mimi siwezi kukataa hilo kwa sababu mpira sio maisha na kifo, na ukizingatia, ukiangalia sana Afrika Mashariki na Kati, sisi tumekuwa mfano hai, yaani sisi tumekuwa tunaacha wachezaji wakiwa na kiwango bora. Viongozi wangu mimi katika kitu ambacho nawaomba na ninawasihi sana, mpira wa miguu ni mchezo ambao unamhitaji mchezaji, timu inamhitaji mchezaji. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu, japokuwa timu inamhitaji mchezaji ili ifanikiwe na mchezaji anahitaji timu ili apate mafanikio zaidi. Mimi ninachoomba, kumekuwa na tetesi msimu huu kwamba Anicet Oura anahitajika na timu kubwa barani Ulaya kama timu tatu. Mimi ninachoomba, tunahitaji mafanikio sasa kwenye Champions League. Hatuhitaji mchezaji wa daraja kama Anicet Oura akosekane kwenye msimu ujao kwenye kikosi. Makosa yale yaliyojitokeza tukaenda tukaishia hatua ya makundi, hayo ni masikitiko yangu makubwa ambayo sitamani kuona tena timu inaenda inaishia pale kwenye hatua ya nini, hatua ya makundi. Msimu huu kama unaangalia mbabe wa Champions League alitepeta kweli kweli National Al Ahly, na alitepeta kutoka kwenye kundi ambalo watu wengi sana baada ya msimu kuanza waliongea maneno mengi sana kwamba kundi la Simba ni bovu, si unanielewa? Lakini ndio kundi pekee ambalo limemtoa mtu ambaye amekwenda kumtoa National Ahly, amempiga nje ndani, alafu kwa kumuonyesha kama National Ahly alikuwa amezidiwa ubora na Esperance de Tunis, baada pia ya Esperance de Tunis miaka kadhaa mitatu minne kuwa wamepoteana kwenye soka la bara la Afrika, wameenda wamemfunga goli moja Esperance de Tunis pale, wamekwenda wamemfunga goli mbili goli tatu pale Cairo Misri. Kwa hiyo mi nasema kitu kimoja, tunafanya usajili kulingana na mahitaji ya timu, lakini viongozi wangu focus kubwa sana wawekeze kwenye Champions League. Hichi ndio kikombe ambacho tunatamani kuna siku tufanye paredi, tuna kombe la Champions League, kwa sababu yale mahitaji makubwa muhimu, miundombinu ya timu naweza kusema kwa asilimia 75 imekamilika. Viwanja vya mazoezi tunavyo, basi zuri kabisa la kifahari ambalo timu kubwa barani Afrika na Ulaya pia zinatumia kutembelea, na sisi pia lipo, si unanielewa? Kwa hiyo sasa mzabuni wa jezi tumempata, anatengeneza jezi quality ambazo ukivaa jezi unaweza ukatoka ukakaa na mtu wa Real Madrid na nani mkaongea jambo moja kuhusu nini, kuhusu jezi. Kwa hiyo mimi nasema Hapana, hamna jezi inatengenezwa Mwatex alafu unakuja kusema utakaa na watu wa Real Madrid.
Kwani wengine hawawezi?
Hamna hicho kitu mzee.
Kwa sababu kuna jezi zinatengenezwa Mkuranga hapo Mwatex na wapi, hamna kiwanda kikubwa kinatengeneza jezi za design hiyo. Umeelewa? Lakini oda ile pale kachukua mwamba mwenyewe Joseph Oegasila, ameenda Diadora. Ukiangalia Diadora ni kampuni ambayo inavalisha vilabu vikubwa barani Ulaya na amefanya kazi nzuri, tumeona. Kwa hiyo kwenye